Alright. Hapa katikati imekuwa zikipigwa story kibao za kuhusiana na career yako and stuff like that. But first of all, nataka kwanza nielewe wewe kufanya kazi na Diamond Platnumz kama photographer.
Yeah.
Kuna moment zipi zinakuwa ngumu sana kwako? Changamoto zipi zinakuwepo mara kwa mara?
Changamoto ambazo nazikutana nazo mimi ni pale ambapo kama vile tunaenda stejini, unashushwa, unavutwa, unajua ma security wanakubana, unaelewa? Yani wenyewe hawaelewagi, yani wenyewe ni watu fulani ambao wakishaambiwaga, unaelewa, mpunguze mtu, unaelewa, wenyewe wanakuwa wanaendaga tu, unaelewa. Kwa hiyo unakuta ile kuna kuhangaika, na kwa sababu mimi jukumu langu ni kuhakikisha msanii wangu anapata content.
Yeah.
Unaelewa, anapata content.
Okay.
Yani no matter what. Yani mimi natakiwa nipate content ya msanii.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata kama atatolewa, atafanya hiki, atafanya hiki, atafanya. Sasa ikishakuwa too much sasa ndo huwa pale kidogo bosi wangu naye anaingilia kati sana. Ndo changamoto hizo nakutana nazo sana sana.
Kwa nini huwa unatolewa kwenye event kama hizo wakati wewe ni official videographer, photographer wa msanii ambaye ana perform kwenye stage?
Unajua ile show kwanza ilikuwa ni live.
Ipi sasa hiyo?
Hii kwa mfano kama ya Ivory Coast juzi tu.
Kwa sababu ni mara mbili zimeshatokea.
Marekani na hii ya juzi.
Ni zaidi
Zaidi ya mara mbili.
Ah, kumbe zingine hatuzioni tu.
ya mara mbili, ni mara nyingi sana. Na zingine hamjaziona, lakini mfano kama hii ya juzi ilikuwa ni live.
Utatuelezea, eh?
Kwa hiyo tumepanda pale stejini, jamaa akaniambia ni shoot, nikae upande yani, nikae kule kwenye speaker kule.
Anakupa maelekezo sasa hapo.
Umeelewa? Sasa nikikaa kwenye speaker, Yani nikikaa kwenye speaker means kwamba mimi siwezi kupata content kali ya msanii.
Security hiyo.
Umeelewa? Ina maana hata kama Diamond alikuwa anapiga mikono, yani mimi nimekaa upande hivi, ina maana yani kuna vitu vingi nakosa yani. Nikasema nikikaa naona hapana, content ya msanii nakosa. Kwa sababu ilivyo msanii anahakikisha yeye anaimbisha watu, anafanya content nzuri pale. Mimi jukumu langu ni kunasa kila kitu ambacho anakifanya msanii. Umeelewa? Sasa naona kabisa content hapa mimi sipati. Nikaona bana potelea mbali bana, jamaa kama watakuja basi poa tu. Ikabidi niingie kati, naingia kati mara kwanza kaenda, unajua ile amenivuta ni mara ya pili sasa. Mara kwanza kani nani Diamond akaja pale akamstopisha nini, akatulia akaendelea kuimba.
Akamtuliza.
Jamaa ameenda, jamaa naona kama akaona sasa this is too much. Naongeza Kiingereza kidogo hapo kwa sababu watu wanafikiri kama sijui Kiingereza.
No English, no service.
Unaona? Basi imeendelea.
Aha.
Sasa mara ya pili niko busy sasa na alikuwa na nafikiri alikuwa na perform the one pale nafikiri.
Yeah.
Na perform pale naona mtu kanikamata hivi, umeelewa? Yani tayari ananivuta. Sasa kwa vyovyote vile mimi siwezi kukurupuka kwa sababu nimebeba kamera, kamera very expensive sana. Kuna gimbal, kuna nini. Kwa hiyo lazima nikubali kurudi, lakini pale pale lazima siwezi kukubali kushuka. Kwa hiyo kama nivuta huko pembeni huko. Sasa kipindi amenivuta kwa kuna migogoro sana kwa sababu alikuwa anamwambia meneja yetu Salamu SK, Mendes pale.
SK Mendes, eh?
Wanamwambia Mendes bwana, hey, nene, Mendes akamwambia bwana, huyo hawezi kushuka, Diamond hawezi kukubali hiyo kitu. Kwa hiyo ni kama vile mtajisumbua tu bure. Basi Mendes walivyokuwa wanampa sana disturbance sana kwenye stage, ikabidi atoke atuache sisi aende kwenye backstage kule. Kwa kama amekaa backstage, akaona kama amezila, akaona tajua wenyewe sasa. Ndio ilivyokuwa imeenda migogoro kwa hiyo akaanza kumwambia, mnaona? Nyie ndio mnaharibu show yenu. Mnaharibu show. Bora mmwache tu, mwache yeye huyo, haiwezekanagi huyo, hawezi kushuka, hawezi kushuka. Diamond hawezi kukubali kwa sababu kamsafisha mbali sana.
Ndio.
Msafisha mpaka huko Ivory Coast kaja kwa ajili ya content.
Ya content.
Yeah.
Na content kwa msanii kama Diamond kama zile ni biashara kwake.
Na ni promotion pia kwenye show yao.
Ni promotion, umeona, na pia kwenye show yao.
Kwa Bigi akasusa hapo.
Umeelewa? Sasa baada ya kuwa ananivuta mimi nikawa namuita Onesmo, naye akawa ameingilia kati. Akawa anamwambia don't push kwa sababu wale jamaa hawajui Kiingereza ujue. Yaani hawajui Kiingereza kabisa yani. Kwa hiyo Vingereza lazima muende nao vile Vingereza ambavyo wao wenyewe wataelewa, janja janja nyingi.
Janja janja.
Kwa hiyo Onesmo akawa anamziwia, akawa anamziwia. Mimi mwenyewe nimeziwia huku, kwa mwisho wa siku ile vurugu vurugu. Lakini Simba ni mtu ambaye akiwa ana perform huwa anaweza kana kuangalia hivi, anakuangalia kwa ishara kwamba bwana, engo hii tunaenda, engo hii tunaenda. Kwa hiyo ni sisi tunakuwa mmeshaelewana.
Mna signals.
Mnakuwa mmeshafanya kazi muda mrefu.
Chemistry.
Chemistry ile. Kwa hiyo unajua akikuangalia hivi au mimi nikimwangalia nikimuonyesha hivi anajua kabisa kijiji kiko huku.
Yeah, huh?
Umeelewa? Sasa huwa ana tabia akiwa ana perform anakuangalia hivi. Sasa wakati ananiangalia ananiona mimi huko ndo kwenye vurugu mechi sasa. Ndio baadaye kuja pale. Kaja pale ndio kuambia kama kama haiwezekani basi mimi niwaachie show yenu wenyewe muendelee na show zenu.
Sure.
Jamaa kiukweli kwa sababu walikuwa na uhitaji wa Diamond ikabidi wamuite bana basi endelea.
Nilio nilikuwa naendelea pale, lakini jamaa roho imemjaa, nikajaa kafyumu balaa. Umeelewa? Sasa haiwezekani msanii, unajua wanashindwa kuelewa, wanatakiwa kuna vitu fulani waelewe.
Shida ni kwamba walikuwa hawataki mtu kwenye stage au shida ilikuwa ni wewe kuwepo pale?
Unaelewa? Hawataki mtu. Sasa ilivyo Amigela hawezi, unajua content ya TV ni tofauti na content ambayo msanii anaitaka. Umeelewa? Wewe TV mpaka mje sasa mtu anambia sasa basi nipeni hizo clip zangu nilizokuwa. So leo ni miezi ijayo ndio naweza katoa.
Ndio.
Ah, walikuwa wanazuia kwa sababu ni live.
Ni live. Ilikuwa live.
Oh.
Sasa na mimi nafikiri kitu kingine nilikuwa nimedrip njano. Kwa hiyo unajua ukisha drip baba, yaani
Unawaka,
Una shine yani.
unawaka yani yeah, unaona nani yule?
unaonekana.
Mimi nataka niulize wakati mnaenda katika
Kwanza hiyo feeling, sorry, kwanza hiyo feeling kwako wewe nataka nisikie. Simba alivyotamka pale kwenye ile audience ya wale watu wengi, na ilikuwa ni live show, kwamba hawezi kuendelea kuperform kama hamtamruhusu videographer wangu kuendelea na kazi. Ilikuwa ni feeling gani kwako? Like Simba ali stand up for you.
Yeah. Kiukweli Simba sio mara ya kwanza, mara ya pili kusimama na sisi kwenye sisi ni vijana wake na sisi tupo kwa ajili ya kumpambania na sisi kutupambania vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo linapotokea swala lolote la kuona kwamba hapa kijana wangu anaonewa, huwa ni mtu ambaye huwa anatusimamiaga sana. Umeelewa? Kwa sababu pale hata pale alipozungumza, kiukweli mimi binafsi nilijisikia faraja sana. Nikasema da, kumbe ina maana na umuhimu. Ina maana mtu paka anaamua kutaka kuacha show yake ambayo imemuingizia mamilioni, lakini ni kwa sababu Diamond anajua thamani ya content ile ambayo anaenda kuipata kupitia mimi.
Okay.
Ndio maana anaweza akazungumza kauli kama ile. Lakini huwezi kuelewa ukiwa ni msanii ambaye wewe unachukulia kila kitu ni vitu ni simple tu. Huwezi kuelewa.
Okay.
Kwa sababu ina faida kubwa sana kwenye kwake. Mbali ya faida kubwa ni kama akiposti pale kuna nchi zingine zinamuona zinasema, ah, who this guy? Unaelewa?
Kijiji.
Mtu anaonekana kumbe anajaza, mimi namtaka. Huoni ile ni biashara tena. Umeelewa?
Lakini watu wengi wanasemaga kwamba au matatizo yamekuwa yanatokea sana au watu ambao wameyaona sana kwa sababu I mean, imekuwa ni nchi za watu tofauti labda na hapa Bongo tumekuwa hatuzioni au labda zimekuwa zinakuwa behind.
True say, true say.
Na watu wengi wamekuwa na connect kwamba Lukamba tatizo inakuwaga ni lugha, yani maelewano ya kuelezana na wale watu vizuri kiufasaha wakaelewana ndio inakuwaga tatizo na ndio ugomvi unaanziaga hapo.
Sio lugha, ni protocol. Kwa sababu hata kama lugha haya wale wanaongea nani? Wanaongea zao sio Kifaransa.
Aha.
Maana pale kwa kuigiza kwa kuomba maji tu ni shughuli. Ni bonjour, bonsoir, bonjour, comment ça va, ça va bien, ça va bien, no ni umo tu. Sasa haya lugha gani unataka Lukamba mimi niongee?
Sasa wasikaka wa taifa.
Kwa sababu mimi hata walivyokuja nikamwambia talk to my boss.
Aha.
Talk with my boss.
Sio tu kweli. Talk to my boss. Rudiani jamani, bora mimi.
Amekuwa na mwigiza chake.
Ndio alivyosema, ndio alivyosema.
Don't push it, don't push him, don't push the hard, don't push hii Onesmo huyo. Sasa mimi na mwenzangu Onesmo, nani mkali wa kuchana nani?
Bora wewe.
Bora mimi.
Wa kuvunja yai.
Lakini mimi
Kwa sababu watu wanaona Marekani ilikuwa hivyo hivyo lugha. Huku tena huko huko.
kwa sababu nimekaa pale nacheki napiga kudeli, nimuone meneja basi nitani muangalie kwa uso wa meneja,
Marekani ni Kiingereza.
Ehe.
ingilia mtanange meneja si. Meneja katuzilia.
Kabwaga.
Kaona sitaki.
Lakini kwamba umesema kwamba sio mara ya kwanza, mara ya pili hivi, mara nyingi mnapoenda katika shows kubwa kama hizo hapo na msha experience vitu kama hivyo, umesema ni mara nyingi.
Ni mara nyingi bro, mara nyingi sana.
Kwa hamnaga maelewano mfano labda na management ambayo imeandaa labda tamasha kwamba Diamond aweze kusema bwana huyu ni personal labda photographer wangu ambao naomba awe na uhuru wa kupita kila mahali.
Kwa sababu wanakuona sisi airport.
Sababu
Nafikiri hilo swala mabosi zangu wanatakiwa labda wao wana represent mapema sana, kwa sababu hiyo either wao wanatoa masharti mapema kujua kwamba bana hata kama mtu atakuja amevaa basi namna gani vipi. Lakini sasa unajua mabosi zangu ni watu wana mambo mengi, vichwa vimejaa biashara nyingi, watu wanawaza vitu vingi, umeelewa? Kwa ule muda wa kusema si yeye kufuatilia nini, kuna vitu kidogo vinakuwa unaona. Alafu ilivyo ni sisi tu Afrika tunakuwa tuna mambo ya ajabu ajabu sana. Mbona wakijaga wakina Wizkid, wakina nani, wakija labda wasanii wakina Beyonce nini, mbona wanakujaga na videographer wao? Wanafiata hata kama ikiwa ni live. Ni lakini kwa sababu sisi Afrika tuna tabia fulani ya kutaka kuona kwamba sio Afrika bana. Lakini angekuja Beyonce pale, angekuwa na perform na videographer yake kwa stejini, watu wasingemshusha. Kwa sababu videographer yake tu mwenyewe content. Wenyewe na ukuta tu angempiga hata shot kidogo.
Oh yeah.